Kwa majina naitwa Godfrey Mwangunguru, ni Vice President wa The Runners Club, lakini pia ni msemaji wa club. Kama unavyojua, The Runners Club ndio waandaaji wa Absa Dar City Marathon ambayo inakwenda kufanyika tarehe 17 mwezi wa 5 pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Wengi wenu ambao tuko hapa, ndugu waandishi wa habari, tumekuwa mashuhuda kwa tunaenda mwaka wa sita huu, msimu wa sita, tunakwenda kutimiza mwaka wa sita kwa ajili ya hii mbio ya Absa Dar City Marathon, mbio ambayo inashirikisha mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Na kwa mwaka huu tunayo furaha kubwa sana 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 kuweza kuambia inakwenda kuwa ni kitu cha tofauti kama tulivyokwisha kuzoea. Kama mnavyojua, kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukija hapa, mdhamini wetu Absa amekuwa sehemu ya wadhamini, lakini sasa hivi amekuwa ni 100% mdhamini mkuu wa mbio hii ya Absa Dar City Marathon ambayo inakwenda kufanyika tarehe 17. Wote tunaelewa kwa nini Absa Dar City Marathon ni mbio pekee, huwa tunasemaga ni burudani ya mbio. Tunakimbia mbio nyingi, tunashiriki kwenye mbio nyingi. Tumekuwa tukifanya marathon za aina mbalimbali, lakini hii ni mbio ya kipekee ambayo huwa tunaita ni burudani ya mbio kwa sababu ya vitu ambavyo vinakwenda kufanyika pale. Watu wanakimbia, watu wanaenjoy, watu wanatalii. Tunaelewa Dar es Salaam tuna uhaba mkubwa sana wa vivutio, lakini kupitia mbio ya Absa ni mbio ambayo unakwenda kuona kila kitu ambacho kipo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni kutokana na upekee ambao tunao kwenye ruti zetu. Kwa hiyo wito wangu ni kusisitiza wana Dar es Salaam na kwa watu ambao wako maeneo mbalimbali, kwa sababu pia watu kutoka nje ya nchi wanakuwa wakishiriki, ni kujiandikisha mapema kwa kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Utaona namna gani ambavyo unaweza ukajiandikisha. Lakini wale wanachama wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki kwenye mbio ya Absa Dar City Marathon kupitia klabu zao mbalimbali, gym, maklabu yao huko mikoani, ni rahisi kuweza kujiunga kwa pamoja kama kikundi kwa gharama nafuu kabisa ambayo inaweza kukufanya wewe kuwa sehemu ya historia ya mbio hii ambayo inakwenda kufanyika tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2026.
Mimi naitwa Felix Chunga, ni katibu mkuu wa Chama cha Riadha Mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa kuwakilisha uongozi wa Chama cha Riadha Mkoa wa Dar es Salaam na Shirikisho la Riadha Tanzania RT. Kwanza napenda kuwashukuru uongozi wa Absa Dar City Marathon kwa kushirikiana na The Runners Club kwa kuendesha mbio hii msimu wa sita sasa hizi. Sisi kama Chama cha Riadha Mkoa wa Dar es Salaam na kwa kushirikiana na Shirikisho la Riadha Tanzania tumekuwa tukifarijika sana kuona mbio hii inakuwa bora hasa kwa upande wa zawadi na kuwafanya wanariadha wetu wakubwa wale elite runners kushiriki na hatimaye kupata viwango vya kimataifa, kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kama wadau wetu tunawafurahia na tunashukuru kwa hilo, na tunaendelea kuwa pamoja nao kwa kushikamana na kwa kushiriki kwa kuzingatia zile sheria za kimataifa za IAAF kwenye mbio yao.
Majina naitwa Aaron Luhanga, ni mkurugenzi wa masoko, mawasiliano na mahusiano ya kibiashara hapa Absa Bank Tanzania. Kama ilivyoelezwa, sisi ni wadhamini wakuu wa Absa Dar City Marathon. Hii ni mara yetu ya nne, yani ni mwaka wa nne tumekuwa tunadhamini hii mbio kwa lengo kuu kubwa kuangalia afya na kusupport ni namna gani watu wanaenda kukuza afya zao. Sisi kama Absa tunajua umuhimu huo na tumekuja hapa kama tunavyosema, dhamira yetu ni kwamba tunataka kuiwezesha Tanzania ya kesho, moja baada ya mwingine, stori moja baada ya nyingine. Sasa tunaenda kuwawezesha Watanzania waweze kukuza afya zao. Lakini vile vile kama mnavyofahamu, sisi tunajikita kwenye dhamira yetu ambayo tunasema stori yako ina thamani. Kwa Absa tunaamini kwamba kila Mtanzania au kila mwana Dar es Salaam ana stori yake. Na unaweza ukaandika stori yako pale ambapo unaingia kwenye hizi mbio, kwani utakimbia, utatoka jasho, utafanya mazoezi katika mambo yote ambayo unaenda kufanya, na vile kuona mambo mengi wakati unatembea na unakimbia, vile vile unaandika stori yako. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana tuendelee kudhamini hizi mbio, tutaendelea kuwa wadhamini wakuu. Na kama ilivyoelezewa kwa mara ya kwanza, sisi ndio wadhamini wakuu. Kwa miaka iliyopita tulikuwa ni wadhamini wakuu, lakini tulikuwa tuko na wadhamini wengine katika categories. Imeelezwa hapa kwamba categories ziko tatu. Kuna kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Tulichokifanya Absa, tumesema umuhimu wa mbio hii kwa Dar es Salaam yetu, tunataka tuwe wadhamini wakuu kwa maana tumechukua hizo category zote.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.